وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا، أي كما جمعنا في هذا المسجد، أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamasa faman lam yastati fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Nazalat hadhihi al-ayat al-arba min sadr hadhihi as-sura fi qissa Khawla bint Tha'laba ma'a zawjiha Aus bin Samit fi halati al-ghadab qailan anti alayya ka dhahri ummi. Wa kana adh-dhiharu fi al-jahiliyya talaqan, fantalaqat al-mar'a ila rasulillah wa tashku halaha wa hala atfalaha wa dha'afa zawjaha, thumma farraja Allahu kurbataha wa nazala al-wahy bibayani ma waqa'a fihi min adh-dhihar wa baqiya tashri'an ila yawm al-qiyamah. Sura hii ni madania, imeshuka Madina, inaitwa Suratu Mujadala au Mujadila. Ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, ina jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu aya hii ilikuja kuzungumzia jambo kubwa, ilikuja kuzungumzia jambo liloanza kabla hata ya kujengwa misikiti. Imezungumzia jambo ambalo hatulipi kipaumbele, lakini hili inatakiwa liwekwe mbele kuliko biashara, kuliko marafiki. Ni jambo la ndoa. Zilishuka aya 4 mwanzo wa sura hii kwa sababu nyumba ya mmoja kati ya waumini ilitingishika. Anaitwa Bibi Khawla bintu Thalaba, mu'mina. Alihitajiwa na mumewe kwa tendo la ndoa, na yeye akaambia ana ala udhu, mimi nishajiandaa kwa salatul asr, subiri nikishasali utapata starehe yako. Lakini mara nyingi sisi wanaume hatuna subira, na ni maumbile tuloumbwa nayo. Akahamaki bwana Aus, na ashakuwa mtu mzima, ashakuwa na zile nyongo za kiutu uzima. Akamuuliza mkewe, mimi nimekuzawij au wewe ndo umenizawij? Mume nani hapa ndani? Akamwambia nishakuambia. Mara nyingine mwanamke anakataa kabisa, na hili ni kosa kubwa sana. Akaambia kama msimamo wako ni hivyo, anti alayya ka dhahri ummi kaluqui ala ammati au khalati wa huwa kadhib. Akaambia sikugusi tena kuanzia leo, nikifanya starehe na wewe fananiza ni sawa nimefanya starehe na mama yangu mzazi au na shangazi au na mama mdogo.
Sina hisia na wewe, na kuona kama dada. Haya maneno mabaya. Allah sema yaquluna qawlan munkaran min alqawli wazura, wanasema maneno ya kuchukiza kabisa katika maneno ya uzushi. Zamani za kale ilikuwa ukimfananiza mkeo na mama yako, ukimwambia maneno hayo, wakana fil jahiliya talaqa, hiyo tosha ni talaka. Lakini zile hasira zinakwenda, baadaye zinaondoka. Akamwambia basi Khawla njoo. Akamwambia umenifananiza leo na mama yako, wallahi siwezi kufanya starehe na wewe mpaka nikamsimulie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda mpaka kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna Aus bin Samit qad tazawwaja biya, huyo Aus bin Samit alinioa mimi nikiwa binti mdogo mbichi, tena nilikuwa mwari, akaufaidi ule uchanga wangu, wa dhaafa batni ya Rasulullah, na tumbo langu limetoa watoto wengi na matiti yangu yamekuwa kama kanda mbili, sina uzuri, tumbo limeregea, limepiga mistari, kiuno kimetanuka, shakuwa mtu mzima. Leo ananikashifu, imeniuma sana. Leo anafikia stage ananitusi mimi na mama yake ni sawa. Hivi mwanamke kama huyu naweza mwanaume kama huyu naweza kuishi naye? Nipe fatwa ya Rasulullah. Musamaha karimu, asulhu khair. Masuluhisho ya watu kumbe yalianza tokea Ghazal, tokea zamani. Mtume akisuluhisha ndoa, akisuluhisha jamii. Mtume akamwambia ma araki illa waqad harumti alayhi, kwa maneno aliyokuambia huyu hakufai tena, hiyo ni talaka basi tosha. Mama ambia ya Rasulullah, hili jambo umelitatua hivi? Ambia naam. Akamwambia ya Rasulullah, na watoto nikisema nimwachie aondoke niwakamate mimi watoto, laqad jau, watakufa njaa, mimi sina fani ya kutafuta riziki. Ndio maana maisha, Adamu alikutwa wahshi, msela, mpweke peponi, na peponi kuna kila kitu, lakini hakuna maisha ya mtu peke yake. So akaletewa Anisa. Ndio maana ndoa ziheshimiwe, kitulizo, mke anatuliza. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Katika alama za Allah mumjue yupo, vitu vinavyomtangaza ni nyinyi wanaume kuletewa wanawake, litaskunu ilaiha, mpate kutulia. Uwe na makampuni kibao, uwe na magari mengi, lakini kama hukupata mke bado huna utulivu kabisa, huna utulivu. Anisa, kitulizo. Kwa hiyo mke analeta utulivu. Almar'atu hiya masdaru sakin, mwanamke ni transformer la mwanaume kupata utulivu. Utulivu, umechoka, una stresi, umeudhiwa, ukirudi nyumbani kwako Mke wako akipitisha vidole vyake kichwani mwako, muda mchache unapoa. Mwanamke ni tulizo kubwa sana, mwanamke. Kwa hiyo sisi tunapoa kupitia wanawake. Kisha Allah asema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mke, jambo la mwanzo, anakusababisha unatulia, unaepuka maradhi. Sunna ya maisha ni zawaji. Ukiwa takataka jalalani mnatupa hazichomwi moto, jibu lake panatokea mlipuko wa maradhi. Na mwili ni jalala, ukila ukinywa unajaza sumu mwilini. Zile sumu itakiwa zitoke kwa njia ya ndoa. Ikiwa hazitoki, sometime yatoka machunusi, sometimes inaharibu sauti, sauti inakuwa ya kukwaruza, inakuwa mbovu, na zikizidi sana baadaye zinaleta maradhi ya kifafa kitaalamu, kwa sababu mwanaume alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa siku moja anawaza tendo la kukutana na mwanamke mara 5 mpaka mara 7. Hii inaitwa tawil al-mada, fikra isiyokatika, na haijalishi yuko position gani, hata yuko barabarani, hata yuko msibani, hata yuko shuleni. Ndio maana simu za smartphone kwa vijana ni hatari sana. Hakuna wanachokipenda kama magrupu ya ngono, ya sex, ya kuitiana wachumba. Akiingia baligh tu, fikra zake zinakwenda extra mile, ana sensi, anafikiria kweli kweli. Afadhali hata ya wanawake, mwezi mzima mpe, anawaza mara 3 tu, imezidi mara 5 mwezi mzima. Lakini mwanaume anawaza kuna kitu tukiite ghariza au jina la kitaalamu kinaitwa testosterone. Testosterone ni kitu ambacho kinachochea hisia, ni kitu ambacho kinazalisha kwa wingi homoni za mwanaume. Sisi huwa tunapenda kusema mwanamke ni mtu dhaifu. Hapana, mwanamke ni mtu mwenye nguvu nyingi kuliko mwanaume. Mwanaume ndo dhaifu, tena dhaifu kweli kweli. Naam, kwa sababu mwanamke ana siku zake, lakini kuna siku nyingine sio zake. Ina maana mwanamke feeling zake zipo karibu sana na hormones zake. Akijifili vibaya tu hana hisia, akijifili tofauti tu, sababu baadhi ya siku sio zake. Naam. Kwa hiyo anaweza kuona mpaka kiungo cha uzazi, hata asiathirike wala asitishike. Lakini mwanaume siku zote ni zake, hana uthla, la uthla fi rijal, hakuna likizo kwa wanaume. Hata saa 8 za usiku ukimwamsha ipo tayari tayari tu. Na rijal mwenye sifa ya urujula, hata akiamka asubuhi anakuta amesimama kiungo chake, na kwa mujibu wa sheria kikisimama kiungo hicho na akili zake zinaruzi, zinapungua. Dar es Salaam huwa mara nyingi akikamatwa mchawi anapigwa. Siku hizo alikamatwa mchawi yupo uchi, na mchawi mwenyewe alikuwa ni binti mdogo tu, tena binti mwenyewe mrembo. Alikamatwa na vijana yule mchawi. Alivyokamatwa na vijana wa kiume, wakasema huyu hata hafai kupigwa, mnampigia nini dhambi kubwa? Kila mmoja akajifanyia service. Sasa mtu amejipaka masinzi, mwanga huyu, mara ngapi mmejiandaa? Huo ndo udhaifu wetu.
Na ndio maana hata ndani ya ndoa mwanamke anatushangaa hasa, anakuambia mtoto anaumwa, wewe unataka tendo la ndoa. Kama huyu bibi Khawla, hatumlaumu, anasema wakati wa alasiri, baada tumpe haki hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unataka sasa hivi, si usubiri baadaye? Ambia uridu kalfirashi bwana, njoo tufanye starehe, Mungu mwenyewe anajua nimezidiwa. Akambia la, nikisali kweli. Alitoa hukumu nzito kweli kweli, akaambia kuanzia leo sikutaki, kuanzia leo basi. Sasa mtoto anaumwa nyumbani, anambia mke wako, haya njoo basi bibie. Anashangaa mwanamke, mtoto ana homa, una hata uchungu? Ambia mke wangu, mtoto ushampa dawa kashalala usingizi, mtoto anakuhusu nini? Anashangaa mwanamke. Kwa hiyo akijifili vibaya tu hana hisia, lakini mwanaume muda wote. Ndio maana Imamu Abi Hanifa an-Nu'man rahimahullah alifiwa na mkewe dhuhur, magharibi kaoa tena. Inatuambia Imamu, una hata uchungu? Ambia nao, lakini mwenzangu ameenda mbele ya Mola wake, yuko ndani ya ndoa. Mimi nikifa sasa hivi ni bachelor, nitamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu kuna maswali speciali kwa mabachela. Kwa hiyo maumbile ya wanawake yako hivyo, lakini wanakosea wao, yapaswa wafundwe, wafundishwe kujiandaa kwa ajili yetu, si mpaka wajisikie. Na ndio maana kisharia mwanamke kama amefunga sunna, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limraa, si halali kwa mwanamke, wa hiya saimun wa zawjuha shahidun, akawa amefunga saumu ya 6 Shawwal, saumu ya Jumatatu na Jumanne, na mume wake yuko nyumbani pale, illa biidhnihi, labda ampe ruksa. Unarudi safari, imebakia muda mchache magharibi iingie, mke wako amefunga sunna, ukimuhitajia itakiwa avunje saumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hii dini kaishusha kitaalamu, anajua sayansi zinazoendana na miili yetu, lakini wake zetu hawajayatizama haya kiimani na kisheria, wameyatizama kihisia. Mimi nimefunga unanitaka, kwa sababu kuhitajiwa na mume ni faradhi na saumu uliofunga ni ya sunna. Kwa hiyo ni muhimu kuivunja sunna kwa ajili ya kuitekeleza faradhi. Haya lazima wajue. Mimi nitakwambia sio funga ya sunna, hata ikiwa ni deni la Ramadhani, kama mbele bado siku zipo, ana uwezo wa kuivunja saumu ya deni ya faradhi apate kumkurubia mumewe pale atakapomhitaji. Akiivunja miko, lazima itakutokea athari ya hali ya juu kweli kweli, ataharibu mazingira kwa ujumla, ataharibu mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo mazingira ya mwanaume, jambo la kwanza ni watu ambao wanawaza sana, na kitu kinachowasababisha wawaze na kuwazua ni kitu kinaitwa testosterone. Hizi ni mashine zipo katika mwili wa mwanaume, zinapiga, zinawasha, zinazunguka. Kadri anavyokula vizuri vyakula vya mafuta zinafanya kazi. Sasa hizi testosterone mwanaume anazo 20 zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana moja, pengine leo ifanye kazi isifanye, kesho ikafanya, lakini mwanaume 20 zinafanya. Angalia, kuna distance kubwa sana hapa. Kwa hiyo zikishaanza kufanya kazi, zikifanya kazi, yale matamanio yake yanazidi, yanapanda mpaka yanakuwa full. Yakishakuwa full, haraka sana hapo atakiwa mwanaume aende kwa mke wake. Lakini mke akifika akimwambia mume wake hapana, Sitaki. Basi mwanaume, unajua maji yakija kwa kasi ukiyazuia, ima yabomoe ukuta au yapande juu. Akishindwa kufanya tendo hili na mkewe, madhara yanayopatikana. Watu wajue lengo la kuoana ni kuepuka zinaa. So Allah asema la taqrabu zina innahu fahishatan wa saa sabila, msiikaribie zinaa, ni uchafu na ni njia mbaya. Aloumba anasema hivyo. Hakuna njia ya kuepuka zinaa isipokuwa ni kuoa, ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini kuna baadhi ya watu wanakaa miezi mitatu wananyimwa vitu hivyo na wake zao, si jambo la busara. Nisikilizeni kwa makini sana wanandoa, na baadaye nitaifasiri ndoa ni kitu gani penginepo. Akizuiliwa kulifanya lile tendo, atatafuta njia mbadala. Mwanaume akizuiliwa, stop, usifanye hili tendo, yale maji yalipokuwa full, lazima atafute njia ya kuyamwaga. Hapo sasa anaweza akatembea na house girl, fanya kazi, anaweza akatembea na shemeji yake, na kuna watu wana historia hiyo. Anaweza akatembea hata na mnyama, hata na chizi. Chizi ya kirandaranda mtaani hapa, siku mbili mnamkuta ana mimba. Sio kwamba zile mimba katiwa na machizi wenzi wake na watu wenye akili timamu, isipokuwa mwanaume kuna kipindi anakuwa mwehu, yani hisia zake zikiwa full, yankusu aqluhu, ile akili yake kidogo inashuka mwanaume. Ndio maumbile ambayo Mwenyezi Mungu katuumba nayo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri almuqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Mwenyezi Mungu anasema sisi wanaume tumepambiwa nafsi zetu kuwapenda wanawake. Binafsi sisi ni wagonjwa. Mwanaume hata asione mwanamke la kwanza, automatically anakuwa ni mwenye hisia. Lakini pia mwanamke akipita mbele yake anashawishika, kwa sababu tamaa ya mwanaume ipo katika macho. Ndio maana Allah akasema, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin, waambie wakezo Mtume na mabintizo na wanawake wa Kiislamu wajistiri. Sau tamaa ya mwanaume ipo katika macho. Ukweli tunawatamani wanawake, wala wao sisi hawatutamani, wanatupenda. Hivi vitu viwili tofauti. Sisi tuna matamanio, tunawatamani. Sisi wanatupenda, wanatupenda. Inawezekana ukapendana na mwanamke mapenzi makubwa, tutaoana inshallah, tutaoana, lakini mkichati, mkizungumza stori zako, kuna kitu kimevalishwa nguo ndogo, ndo ndoto yako. Wewe ndo unafikiria siku hiyo, siku hiyo tukikutana, unafikiria nikitoa ile nguo nitakuta nini? Lakini mwanamke hata hakupende vipi, wala hakuambii hiyo lailati zawaj, usiku wa ndoa mimi, wala hakuambii. Yeye anataja mambo mengine, inshallah tazaa watoto, inshallah tutembelea jamaa, inshallah tutapiga picha kwa pamoja. Lakini wewe kuna vitu unavifikiria tu, kila ukitembea umemwona vile alivyo, lakini na mimi niliona kucha tu, sijui huko itakuwaje. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ladha 99 mwanamke, mwanamke wa Kiislamu na hata asiokuwa Muislamu, binadamu wa dunia tu ana mapambo 99. Sijui ya peponi itakuwaje. Wanayo mapambo na haya ndio yanatuathiri. Tamaa ya mwanaume ipo katika macho, Mwenyezi Mungu katuumba hivyo. Mwanamke anaweza akapita sehemu akamuona Mwanaume amekaa vibaya, hawezi kugeuka kumtizama. Au wataalamu wakasema mwanamke anazo staili 100 ili aipate pepo, 110 kwa ajili ya mumewe. Mwanamke ni mwepesi sana kuileta zinaa katika jamii asipomcontrol mumewe. Laqad iktashafna, hakika tumefanya research, tumevumbua wateja wengi sana wa wanawake makahaba wamekuwa ni waume za watu. Naam, waume za watu, uchunguzi unasema wanatoka sana kwenye ndoa zao kuliko hata wale ambao hawajaoa. Sababu wale wake zao wanajistiri, wanajihifadhi, lakini bado hawajajua njia ya kumpokea mume. Leo tutaje staili chache, alafu turudishe thamani ya ndoa inshallah. Staili ya kwanza, wana viungo 99 vya uzuri na kuna vitatu vimependelewa. Cha kwanza kabisa, kiungo kizuri kwa mwanamke Mwenyezi Mungu alichombarikia, na nyinyi mtakuwa mashahidi ala anfusikum, juu ya nafsi zenu. Thadiyaiha, kifua cha mwanamke hiki ni first class, ndo kiungo cha mwanzo. 99% ya wanaume akipita akikutana na mwanamke sehemu ya mwanzo kutizama, wanatizama hapo, wanatizama vifua hivyo vilivyosimama. Wachache wataangalia sehemu zingine. Hiyo ndio sehemu ya mwanzo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawajalia wanawake wa peponi 18 sana, ni mabinti vigori wa miaka 8. Hakuna mzee peponi. Atraba, rika moja wote. Mwanamke wa peponi ni mtoto mdogo, kifua chake ni cha hali ya juu. Mwanamke wa peponi kwa siku moja anabadilika rangi mara 1000, ana uzuri wa kila aina. Hao wa dunia wako hivyo na marembo hayo. Tena nikuambieni sasa, nikuambieni Mwenyezi Mungu ni mnenaji. Hebu isikilize aya hii katika Suratu Rum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum. Kwanza hapo wa min ayatihi, pigia mstari hapo. Wa min ayatihi, na pale zile aya zimekuja nyingi, wa min ayatihi, wa min ayatihi khalqu samawati, wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum, sijui katika alama za Mungu tofauti ya lugha zenu, tofauti alama za Mungu usiku na mchana, alama ya Mungu majabali. Ukisema aya, aya ziko mbili, kuna ayatun mar'iya na kuna ayatun maqru'a. Kuna aya za kusoma ziko kwenye msahafu, ziko 6000, lakini kuna aya za kuona, zile za msahafuni zinamtambulisha Mwenyezi Mungu. Biashara yoyote lazima uipromote, uitangaze. Unaona television kuna kipindi mapumziko, wanaingiza biashara ya mtu fulani, vile inavyotangazwa wanathamini sana yale matangazo, na bila shaka wanatafuta yale matangazo mazuri mazuri ya kupromo zile bidhaa zao. Na wewe unapenda, watu fulani wametoa simu hizi bwana, umeona tangazo lao. Vitu vinaenda kwa matangazo, na Mwenyezi Mungu anajitangaza, na sijengejitangaza tusingemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu jambo la mwanzo mwenyewe anajitangaza na kaumba vitu vya kutosha vya kumtangaza, bado na sisi akatutuma tufanye debe, tumtangazie uwepo wake. Ni dawa na ni kazi ambayo ina thamani ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa miongoni mwa aya zinazomtangaza kuna ayatun mar'iyya. Anasema miongoni mwa vitu vinavyompromoti Allah ni wanawake. Mwanamke ni aya, na ni kweli ni aya. Sasa wa min ayatihi, Katika alama zake ni wanawake. Ni kweli wanawake ni alama za Allah, kwa sababu yule mwanamke katika viungo vyake 99, cha mwanzo tumesema thadiyaiha, na ili wanazuoni walilizungumza. Hata Nabii Allah nani Ayub alimkuta mkewe kaenda kuuza nywele, akaambia Mwenyezi Mungu akiniponyesha nitakuadhibu kwa kupiga mijeredi 100, kwa sababu almar'atu hurra tamutu ju'an wala ta'kul bithadiyaiha. Maneno wanazuoni, mwanamke muungwana yupo tayari afe njaa, lakini hawezi kula kupitia sehemu ya mwili wake, hawezi kula kupitia kifua chake. Wametaja kifua kwa sababu hichi kinapewa kipaumbele, na ndio maana Mtume Muhammad alinyonya siku 3. Waarabu walikuwa wana tabia kulinda kifua kisilale. Mtoto ananyonyeshwa at least siku 2 siku 3, apate ile baraka ya maziwa ya mama, kisha baadaye aweza akapata maziwa ya ng'ombe, sawa, au ya ngamia, ili asiache kupata athari ya mama. Lakini Mtume sikanyonya kwa Thuwaibatul Aslamia, kisha akanyonya kwa Halima Tusadia, kwani mama yake alikufa. Lakini pia akilisogelea, utaongeza mwenyewe tena. Akifanya hivyo, wanasema akili yake pia inaongezeka. Kwa hiyo mwanamke akiwa na mtoto, mwanamke wa Kiislamu atambue kuna mtoto mdogo na kuna mtoto mkubwa, asimwekee hadi, asimwekee mipaka, atashtakiwa. So Allah asema nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, waendeni mpendavyo. Kwa hiyo staili ya mwanzo wanasema ya mwanamke wa Kiislamu kwa mumewe, atambue mumewe anaenjoy kwa kuona au ni nini. Nisikilizeni vizuri sana hapa, aone zile aya alizopewa mwanamke, mume aone mapambo. Kuna baadhi ya wanawake katika shughuli hiyo hawajaijua kwamba ni ibada kubwa, hawajaijua kwamba ni ibada inaweza ikavunja mpaka saumu ambayo ilitaka kukomaa ya sunna. Anamwekea hududi, mipaka mumewe, anaambia nakuomba uzime taa, kwa sababu anajisikia vibaya, anaona haya, naomba uzime taa. Anamdhulumu mumewe. Asizime taa, aone anachokihitaji. Hii ni staili ya kwanza kabisa, asimuonee haya mume wake. Naam, asimuonee haya mume wake. Lazima haya mambo ayatambue mwanamke, ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Na tendo la ndoa lina faida 70, miongoni mwazo zinasafisha akili ya mwanaume. Ukiwachukua wanaume wawili, aliotoka kwa mkewe na yule ambaye ana siku kadhaa hajatoka kwa mkewe, yule aliotoka kwa mkewe akili yake ina ufanisi mkubwa kweli kweli kuliko yule ambaye hajamrejea mke wake. Na haya mambo ameyafanya mitume. Kuna maneno magumu, acha iyataje, mpaka wakasema wanazuoni, hata miongoni mwa staili, hata mwanamke ambaye pengine hamchezei mume wake ajnab, kiuno chake kile, wanasema hata awe mzuri kiasi gani, ukweli hakina faida. Na ni kweli hakina faida. Na wakiyafanya hayo wanahisi kama wanajidhalilisha. Wallahi hawajidhalilishi. Mwanaume ni mtu mkubwa kweli kweli. Mwanaume akimwekea ngumu mwanamke asali atakavyoswali, haendi paradise, pepo haipati. Kwa hiyo kila mwanamke ajiweke position yake, ila kuna kaukorofi hapa. Hapa kaukorofi tukarekebishe katika neno ndoa. Ni nini ndoa Waislamu? Nauliza tu, tunazungumzia ndoa. Nani anafahamu ndoa ni kitu gani? Tunaijadili ndoa. Unajua ni vizuri Kitu kabla hujaingia ndani yake ukifahamu, si ndio hivyo? Usipokifahamu lazima kitakuletea matatizo. Ingia kwenye gari, pewa starter, washa, lakini huwezi kuendesha, utaleta matatizo makubwa sana. Wengi hatuja experience katika ndoa na ule utulivu tuliokusudia, kwa sababu kila mtu akioa hana nia niingie na mwanamke mbaya afu baadaye tuachane tupigane. Hakuna mwenye nia hiyo. Lakini kwa nini yanatokea? Kwa sababu hatujaijua ndoa. Ya reti tungeijua ndoa ni kitu gani, basi mambo yangekuwa mazuri kweli kweli. Sasa hebu tufahamiane. Ukisema ndoa huwa ni mjumuiko wa silabi nne. Ukisema ndoa, silabi ya mwanzo au herufi ya mwanzo ni N, kisha inakuja D, kisha inakuja O, kisha inakuja A. Ukisema Kiswahili hiyo ndo nikahun, ndo ndoa. Tu ya tafsiri. Herufi ya mwanzo ni N, N ndo hiyo ndoa. Sasa ndoa ina sunna, ina nguzo, ina fardhu, ina wajibu, ina instruction, ina irshadat, ina hidayat, ina mwongozo. Watu wakienda sabilillah, wakirudi wanapewa hidayati. Wakitoka sabilillah siku 3 40 wanapewa hidayati. Kwa nini wanapewa hidayati? Wasiende kuharibu. Na ndoa kama hujapata mwongozo, mwongozo wa ndoa ni kufundwa. Mimman kana qablina, waliokuwa kabla yetu sisi, haya si mageni, walikuwa wakifundwa. Hata wazee wetu wenye umri kama hao, kama muadhini, kama mzee wetu, utakuta ndoa zao hazina matatizo kwa sababu hawaoi ndoa za kileo. Ndoa za kileo zinaitwa ndoa za mwendo kasi. Utoto mwingi imamu, ndoa za leo, utoto wa hali ya juu. Walioingia katika ndoa hawajakomaa kihisia, zina matatizo na wanaishi maisha si yao, na wengine wanakunywa mpaka sumu, na wengine washazira. Kiswahili cha Singida hawataki tena ndoa. Unajua kwa nini? Maisha yamebadilika. Mtu anaipata ndoa kwenye FB, kuna magrupu ya WhatsApp ya kutafutiana wachumba. Maskini wanaingia kichwa kichwa kujidhulumu nafsi zao. Sikilizeni mashekhe ndo wanajua mapenzi, kwa sababu naqal tunamnukuu Bwana Mtume Muhammad. Hivi Sheikh Alfani, nikikuuliza katika waumini wako ashawahi kutokea japo mmoja kwamba shekhe, nitaka kuoa, hebu nielekeze sasa? Ashawahi kutokea? Kwa sababu akishapenda yeye ndo shekhe, akiharibika ndo utafuatwa. Hilo ndo tatizo. Kwa hiyo ndoa ina taratibu. Zile taratibu zisipofuatwa, baada ya N malizeni, herufi inayokuja ni herufi gani? Maanake inaingia doa inaingia mapungufu, inaingia kasoro, na alama ya mapungufu ni talaka. Na sijui nyumba gani haijataja talaka. Niache, ndio nitakuacha tena, nitakuacha talaka 20, 2 babu yako, mjomba, shangazi, zote hizo talaka zinatoka. Ndio niache, nitakuacha, niache, nitakuacha. Navyosema maneno haya hivi sasa, watu washakwenda kwenye mabaraza ya usuluhishi. Mwanamke, utaniacha na mimi sikuachi, mimi najua kuoa, kuacha siwezi. Talaka hii ni alama ya mapungufu. Lakini walivyokuwa wakichati hawa mpaka saa 8 za usiku wanachati, tukioana, mhemko wa hali ya juu. Yale mapenzi yameenda wapi? Kwa sababu mliona mnajua, kumbe mlikuwa mkiungua jua. Wanasema wazungu, old is gold, cha zamani ndo cha thamani. Mngewafuata wazee na mashehe msingefika hapo. Hii dunia imeumbwa, ina taratibu zake, ina miko yake. Ikiingia doa, herufi ya pili ni O. Tena talaka inakuja pabaya. Wakishaanza kutaka kuachana, hawatizami wana vitoto vidogo, pengine anayedai talaka ni mjamzito, ana vitoto 7, hata hataki kuwaza nani atamsaidia kulea hawa watoto, kisha achafukwa. Juzi nilikuja kusuluhisha ndoa moja, ilikuwa hii ndoa hatari. Yule mwanamke alikuwa hanifahamu, akaletwa pale kwangu.
Kaja na mwenza wake akaniambia, maalim, hata kabla hujasema chochote, mimi nasema hata washuke mitume kutoka mbinguni, mimi basi, mimi sisuluhishiki. Utatumia aya za Maka na Madina, lakini mimi sisuluhishiki, nishamchoka kweli kweli. Nilikuwa nampenda kama malaika wa Allah huyu mwanaume, lakini hivi sasa nina chuki naye kubwa, nguruwe amesingiziwa. Na kama itatokea mimi kusuluhishwa kukaa naye huyu, afadhali umauti. Nikamwambia hata mimi ulivyoingia hapa, na mimi nataka niivunje hii ndoa sasa hivi, na mimi nilikuwa na nia hiyo hiyo, afadhali umekuwa upande wangu. Nikamwita dada mmoja pale, nikamwambia dada, huyu ni mtu na mke wake, hii ndoa nataka niivunje sasa hivi, alafu nikiivunja huyu bwana asiishi msela hapa hapa nikuozeshe. Mwanamke kasimama, wewe wewe, naomba tuheshimiane ustadhi, nampenda mme wangu. Nikamwambia kulikoni? Manake hata malaika akija ambia basi ustadhi, tuzungumze, tuzungumze, naomba nikusikilize. Nikamwambia najua unampenda, usingempenda pia usingekubali akakuleta hapa, kwani alikufunga mikono? Unatafuta suluhu, ila una kiburi ndani ya moyo. Sasa ni azime masikio, funga mdomo. Ukiwa mbele ya mashehe, funga mdomo, fungua masikio, utafanikiwa. Umenielewa? Inshallah. Nikamwambia yatapike yote, tapika yote. Akaanza kusema ndoa zinahitaji hekima ya usuluhishi wa Islamu, tena itakiwa uwe umekoma. Tena nakuambieni, asije akakusuluhisha ndoa mtu midamu amesoma dini, yeye mwenyewe hajaoa, unapoteza. Hata ukitaka ndoa ya ukeweza, mtafute mtu tayari ana wake wawili, kwa sababu unaweza ukachukua maneno ya upande mmoja alivyoongea. Wallahi, mkishia pale pale unasimama, huyu mwanaume dhalim kweli kweli. Niweke kituo tuadhibu. Lakini pia akazungumza kweli kweli mazito, mwanaume kanyamaza tu. Unasema kweli mwanaume hana hoja, lakini lazima usikilize kote. Baada ya hapo nikaambia swadakti, umesema kweli. Haya, na huyu naye atapike. Ah, huyu bwana akatapika zaidi, lakini kila akiongea dakika mbili mwanamke anaingilia kati, sivyo hivyo, muongo. Yule anamwambia mimi nimekuacha mpaka umemaliza, nimekuacha umeongea umemaliza, si uniache? Naambia hebu muache. Akiongea kidogo tu nakuambia sio hivyo, na Mungu atamla, anapanda. Yule mzee akanigeukia akaniambia, sasa ustadhi, huu ndo mzozo wetu nyumbani, mwenzangu hasikilizi. Sasa mimi naomba mzazi mwenzangu nimtie kofi moja. Akasema, ustadhi, niruhusu nimtie kofi mzazi mwenzangu. Aliongea kwa hekima ya hali ya juu. Nimtie kofi kidogo tu, kwa sababu mimi si mwepesi kujielezea, na haya ndio yanayotushinda tukiwa nyumbani. Nikamwambia usimtie kofi, niachie mie. Na waliondoka wakiwa wana furaha. Sasa ndoa isipopata mwongozo inapata D, doa, kasoro, alafu inakuja herufi ya O kwamba oa, au kwa mwanamke olewa. Ni kweli atatoka atakwenda kuoa mwanamke mpya, au atakwenda kuolewa na mume mwingine, bila shaka akaenda akaingia palipokuwa pabaya zaidi, au kama ni mwanamke akaolewa sehemu mbaya kuliko sehemu ya mwanzo, au ameshindwa kutambua wanawake wote dunia nzima wallahi ni baba mmoja na ni mama mmoja, na tabia zao ni zile zile. Na wanaume wote dunia nzima pia ni baba mmoja na ni mama mmoja. Ukimtaka mwanamke awe mzuri atakuwa mzuri. Sababu mwanamke dini yake ni ya kidole, ukifanya hivi ishaondoka, ukifanya hivi imesimama.
Ya reti wangesoma tabia za ulimi na meno, wallahi ndoa zisingeyumba hata kidogo. Unajua sisi hatuwezi kuishi bila ya wanawake, hilo lazima upigie mstari. Na wanawake nao hawawezi kuishi bila ya sisi. Mwanamke awe mzuri atakavyokuwa mzuri, ule uzuri wake hawezi kuonwa na mrembo mwenziwe, lazima mpate mwanaume ndo atamwambia we ni mzuri. Ulimi unaishi na meno, na meno ni makali kweli kweli, lakini ulimi hauwezi kumkosa meno japo ni jabbar. Ulimi unahitaji chakula laini, nyama iwe imesagwa, lazima utegemeane na meno. Sasa ulimi utaishi vipi na meno? Cha mwanzo umesoma biolojia na saikolojia na silka na hulku ya meno, ukatambua meno asilia yake ni mkorofi na ana sehemu zake, ukimgusa hizo lazima mtakorofishana. Kwa hiyo ulimi unasafiri, unaenda kuingia kwenye kiti cha meno. Meno akihitaji kwenye kiti chake, wala ulimi hausubiri ugongewe wenyewe, haraka haraka unaondoka. Na ukichelewa kuondoka lazima kidogo upewe adhabu. Kwa hiyo ulimi unakaa. Waswahili wanasema kugombana na mtu ni kutaka. Ukimjua mtu yuko hivi, huwezi ukagombana naye, ulimi unaondoka haraka haraka. Lakini siku moja moja, hata ulimi haujaenda kule, meno yanaufuata ulimi, yanaugonga siku moja moja. Na ulimi ukigongwa na meno, hauweki nia ya kulipiza kisasi, unazidi kukaa mbali. Kwa kitendo cha tabia kubwa hii, wanaishi miaka mingi sana, wanacheka, wanafurahi, wanazeeshana, lakini ukweli usiopingika, meno ni mkorofi. Meno ni mwanamke. Mwanamke alivyoumbwa, ayatuha mraa, awe mama yako, maana wanatuzaa, awe mama yangu, awe mke wako, awe mke wa Mtume Muhammad, ana siku nyingine ni zake, ana siku si zake. Akiwa kwenye siku zake, kwenye duty, kwenye period, kwenye mzunguko mwanamke, ile period ndo maana wayasalunaka anil mahidhi kul hiya adha, wanakuuliza kuhusiana na ishu ya hedhi. Adamu lhaid damun aswadun yurafu wa hiya masmuma, damu ya hedhi ni uchafu, damu ya hedhi ni nyeusi na ina harufu na inaathiri mwili. Mwanamke akiingia katika period, yupo kwenye kipindi cha feeling mbaya, anajifili sio vizuri, hajisikii vizuri, kwa hiyo anaweza akawa anapata homa, lakini alama kubwa maumivu ya kiuno. Alama nyingine matiti kujaa na kuuma. Alama kubwa ni kuwa kisirani automatically. Hata awe mwema kiasi gani, lazima kila mwezi alete ule ujanajike wake mwanamke. Huu ndo udhaifu. Sasa wewe mwanaume una haki kwanza ya kutambua hilo kwamba ni jambo la kwanza, kwamba mwanamke ana tabia automatical kipindi anakuwa mwenda azimu kasoro robo, ana ukichaa fulani, ana tabia ya kupaniki, na kipindi cha period kikiingia, tarajia mambo matatu kwa mwanamke. La mwanzo tu nalitaja. La mwanzo, ana tabia ya kuelewa vitu vibaya. Mwanamke ana tabia ya kuelewa vitu vibaya. Haya ni maumbile yake na huwezi kuyabadilisha. Wala ntajila li sunnatillahi tabdila ay tahawila, hakuna anayeweza kubadilisha maumbile aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamweleza jambo kwa mazingira ya furaha, lakini lile jambo ananielewa tofauti kwa akili yake, akalifasiri vibaya, na wewe ulikusudia furaha, likawa linanongwa miaka 20 haliishi jambo hili. Kwa hiyo mwanamke ana tabia ya kuelewa vibaya na ana tabia ya kisasi, kwa sababu akiweka kitu moyoni kwanza kimekaa kweli kweli, ila pia ni mwepesi kusahau. Akiwa kwenye period anaweza akakuudhi kweli kweli, ukaudhika na asitambue kama hata amekuudhi tena, akawa anakucheka, ambia watoto wake, angalia baba yenu alivyokasirika na ametuna kweli kweli. Hilo hilo. Sasa wewe unaongea peke yako, mimi nitakuja kuua siku moja. Mtume alisema istausu nisaa alkhaira, maneno ya Mtume, Kaeni nao kwa wema, hawa jamaa wameumbwa kwa mbawa zilizopinda. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad anayewajua wanawake, na ndio maana muumini mwema anajua kasiriko la mke wake. Ukiwa muumini unajiongeza, unajua kasiriko la mkeo na unajua ubadilishe vipi. Mtume alimwambia Aisha, ukikasirika na kujua, na ukiwa una furaha na kujua. Sasa nikikuona unakasirika, nina gia za kukuingilia. Nikikuona haupo katika mudi, silazimishi, nina njia za kupita. Mara nyingine akimwona hayuko sawa, ambia naomba unipe ruhusa leo nisimame qiyamul layl. Sasa leo nikimletea saga hizi huyu hatuelewani. Akaambia kaifa ariftani, unanijuaje we Mtume? Akasema Aisha, nikikujua umekasirika, basi ukianza kuapa unaapia mitume wengine, hauntaji mimi. Wallahi wa rabbul Kaaba wa rabbu Ibrahim wa Isa. Nikiona Muhammad atajwa leo taa nyekundu imewaka. Lakini nikikuona umefurahi basi kidogo, wallahi wa rabbu Muhammad sallallahu alaihi, anajua leo vitu vipo nitavipata kweli kweli. Wewe hujui kasiriko la mkeo, ndio maana mnagombana sana. Kwa hiyo ndoa inahitaji timing ya hali ya juu kweli kweli, na ndoa inahitaji kuheshimiwa kweli kweli. Kwa hiyo watu wengi tunaingia katika ndoa, lakini maumbile ya wanawake hatuyafahamu. Hii ni shida ya hali ya juu. Sasa mwanamke ameumbwa kwa mbawa iliyopinda, itakiwa inyooshwe. Ukiacha inazidi kupinda. Ndo pale nikasema ukimtaka mwanadamu awe mwema, anakuwa mwema kweli kweli. Mwanamke ukimwachia ana uwezo wa kuharibika akawa mbaya kweli kweli. Yuko mtu mmoja, Mwenyezi Mungu amsamehe kweli kweli, alimharibu mkewe mpaka mkewe akawa mwasherati wa kujiuza. Alikuwa hahudumii mke, yeye analala ndani kwa sababu aliachishwa kazi. Wanasema wanazuoni, usawa wa maisha tunayokwenda nayo, umesoma, una masters, una PhD, lazima ujitutumue majukumu ya mke uyaweze. Ukiona hakieleweki, usisubiri kutafutiwa kazi, lakini pia usisubiri kuchagua kazi. Ifikie stage, kwa sababu familia yako ikiishi vizuri ni ibada. Kuna baadhi ya watu kwa sababu ana karatasi lake zuri, mimi nitawezaje kuuza maji bwana? Mimi nimesoma mpaka chuo. Basi anapita kwa mashekhe kila siku, shekhe, mimi bwana, CV zangu ziko hivi, sijui nini, biashara niko hivi, niombeeni dua. Ndio Mwenyezi Mungu hajafungua hivyo. Miaka 6 7 inapita ufanyi kazi. Ifikie mwanaume huchagui kazi. Nitauza machungwa wanangu wale, inshallah nitabeba matakataka na mtorori wanangu wale. Na asili ya watu wengi waliofanikiwa walipita humo humo, wallahi walipita humo humo. Mimi sikufanikiwa sana, kidogo tu, lakini nina nafuu. Lakini Kiwalani hii 10 years ago, miaka 10 iliyopita niliishi maisha si yangu, maisha ya ajabu kweli kweli. Mimi sikukubali familia ilale njaa. Sheikh Alfani, mimi nilikuwa mlinzi wa magodauni usiku, kwenda kulinda mali za watu. Familia inalia, umefikia kipindi hicho unalala nje. Nikamwambia wala sina wasiwasi, kwa sababu litapatikana tonge la familia. Lakini we dereva una leseni, we fundi, huko kumebana. Lugha ya leo, vyuma vimekaza huko, lakini huku vimeachia nazama. Mpaka umri niliokuwa nao shekhe, na miaka takriban 10 au 11 ndani ya ndoa. Alhamdulillah, ni kuchelewa tu, lakini haijawahi kutokea mke wangu na mtoto wangu akakosa cha kukila. Lazima nitachakarika kwa sababu mimi ni mwanaume. Ukiona watu tu wanapita unaona kama wameanzia hapo hapo, lazima uingie huko na Allah naye anaona. Tulikuwa tunazo fani za kusomesha, hata pengine ni jeshini, mazoezi tulikuwa tunavyo na vibali vyake, hata humu tushawahi kupita. Ama kwenye mambo ya magari, hata Sehemu kama VETA, Toyota, tuna uwezo wa kuomba tukafanya, tumesomea vitu hivyo, lakini ukienda kumejaa, itabidi tunasomesha. Zipo maahadi nyingi, unaweza ukaenda ukaomba ukasomesha, lakini kote vyuma vimekaza. Kilichokuwa open, ambia vipi huko kwenye watu fulani, bwana huko wanapatikana. Mtu mmoja akaja kuniambia, shekhe, kule kuna kazi. Nikamwambia shilingi ngapi? Hilo ndo la mwanzo, 300,000. Alhamdulillah. Ambia lakini wewe haikufai kazi ya ulinzi. Ambia hiyo mimi ndo mwenyewe hiyo. Hiyo ndo naitaka. Shekhe, utafanya? Ambia naam, mimi nitafanya hiyo kazi, mimi nitafanya. Siku nyingine tukaenda pahala, kaambia kuna maroli hapa tunaenda Kongo na nini. Kasema inshallah nayo leseni ya kusukuma, nipeni semi, nifanyeni interview, tutakwenda. Mwisho kabisa nafasi yako kachukua mtu. Nikasema naombeni sehemu ya Ukonda. Umeelewa sawa sawa? Sehemu ya Ukonda. Baadaye bwana, kuna mtu mmoja ana gari yake mbovu, taksi bubu, lakini ya usiku, ambia nitaendesha. Mimi niliendesha daladala, niliendesha taksi bubu za usiku kwa usiku. Wanaita vijana hiyo ngoma hakuna kulala. Kwa hiyo ifikie stage ili ujikwamue, usichague kazi, familia iende vizuri. Kwa kumalizia, ndugu yetu Muislamu huyu alikuwa na kazi nzuri. Wakati ana kazi yake njema akaachishwa kazi. Inatokea kuacha kazi ni mara moja, kupata kazi ni mtihani.